Mwenge wa Uhuru utafika katika halmashauri ya mji Kondoa.
Ndio.
Pengine ni miradi kadhaa ambayo umetegemea kwenda kuizindua na kuweka jiwe la msingi. Wananchi anataka kufahamu, lakini pia anataka kwenda kufuatilia kwa ratiba ambazo zitapita katika vijiji ambavyo vipo katika halmashauri ya mji ili waweze kuendelea kusubiri mwenge huo.
Sawa. Tutaupokea mwenge kutoka wilaya ya Chamwino kesho Jumapili saa 12 uwanja wa Bicha, na nadhani wakazi wetu wa Kondoa mjini wanafahamu Bicha pale ambapo tunatengeneza roli ya maegesho pale ya magari, ndipo tutakapopokelea. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba wananchi, kwa sababu falsafa ya mwenge ni kwamba ni mwenge ni wa watu, na halmashauri yetu itakosa alama kama watu hawaji kuulaki mwenge wao, na ndio maana unakuwa unapotembezwa ni kwamba unakwenda kuwaangazia watu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba wananchi wa Kondoa mjini na maeneo mengine kufika kesho saa 12 asubuhi kwa ajili ya kupokea mwenge wetu kutokea Chamwino. Mwenge utapokelewa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya wetu Fatma Almas Nyangasa. Pia tutaukimbiza katika halmashauri yetu ya mji wa Kondoa katika miradi mbalimbali kwa umbali wa kilomita 79. Lakini pia kesho yake asubuhi tutaupeleka Kondoa DC kwa majirani zetu. Mwenge ukiwa katika halmashauri yetu utatembelea jumla ya miradi 6. Miradi 6 hiyo ipo ya vikundi vya vijana, lakini ipo huduma za afya kwa maana ya zahanati, lakini ipo huduma ya maji kwa maana ya chanzo cha maji, kuna mradi wa maji, lakini tutakuwa na utunzaji wa mazingira kwa kama falsafa ya mwenge wetu wa mwaka huu inavyosema, tutunze mazingira. Lakini pia tuna ujenzi wa barabara yetu ya TARURA ambayo inaitwa Gubari Borisa Iboni, ambayo hiyo barabara itakwenda kuwekewa jiwe la msingi. Lakini mwisho kabisa tutamalizia mradi wetu wa Iboni ambao ni mradi wa watoto wenye mahitaji maalum kwenye kata ya Kondoa mjini.